Hoja ni nini? Hoja ni nini?
Hoja ni sisi wamama wa Namanga tuko na masoko huko mpakani. Sasa tunauza huko vitu ndogo ndogo, tuko na mikopo. Ile mikopo ambayo tuko nayo leo tumefukuzwa huko, tumekuwa kama wakimbizi.
Naishi Namanga. Sisi wamama tunateseka, hatuna soko, tumevunjiwa mpakani, hatuna mahali pa kuuzia. Tunamuomba Mheshimiwa mkuu wa mkoa atusaidie, atupatie sehemu ya kuuzia vitu. Sisi wamama tunateseka, hatuna mahali pa kuuzia vitu, tunadhalilika sisi.
Na soko lao limekuwa likubwa, wanasomeshea watoto hapo hapo.
Na soko hatuna. Sisi ndio tunaelewa.
Pani Namanga, mpaka wa Tanzania na Kenya. Tumefika hapa kwa ajili ya ziara ya siku moja ya mkuu wa mkoa wa Arusha Paul Christian Makonda. Utakumbuka ya kwamba eneo hili liko sehemu na ndani ya mkoa wake. Kwa hiyo amefika hapa kwanza kuja kujionea kazi zinazofanyika, lakini kubwa kufuatilia utekelezaji wa maelekezo mbalimbali ya viongozi huko nyuma kutoka kwenye idara mbalimbali katika eneo hili. Lakini kubwa, dhamira yake kubwa ambayo imemleta hapa ni kuhakikisha kwamba watendaji walioko katika eneo hili, TMDA, TRA, uhamiaji na taasisi nyingine zote mbalimbali, ni kuhakikisha zinafanya kazi za uhakika na kwa haraka zaidi, ili wageni wanaoingia hapa nchini na wanaotoka nchini wasichelewe katika eneo hili pale ambapo wanahakikiwa wao binafsi na bidhaa zao ambazo wamekuja nazo. Lakini baada ya kumaliza ziara hii katika eneo hilo la ndani, kwa maana eneo hili la Namanga mpakani, nyuma kabisa nje ya kuta ya boda ya Namanga kukawa na idadi kubwa ya wananchi ambao wamejitokeza baada ya kupata taarifa ya kwamba mkuu wa mkoa yuko ndani. Mwisho wa siku walikuja na mabango na malalamiko kadha wa kadha wakitaka kumsikiliza mkuu wa mkoa. Naye baada ya kumaliza shughuli yake ya msingi iliyomleta alikuja kuwasikiliza watu wawili watatu. Pamoja na mambo mengine, amewaahidi kurejea tena katika eneo hili baada ya Mei Mosi kwa ajili ya kusikiliza kero zao. Na hapo ametangaza rasmi ya kwamba ataanza ziara ya wilaya zote za mkoa wa Arusha na kila wilaya atachukua siku mbili katika kusikiliza kero na matatizo mbalimbali. Kutoka hapa Namanga, mimi ni Raidhan Mohamed, mwenzangu ni Novatus. Anaenda juu kabisa. Mwanangu.
Namanga oye! Samia oye! Wakina mama oye! Haya, hatupotezi muda. Mwenye kero.
Naitwa Sara Keia. Mimi ni wa mwenyekiti wa mama wa jukwaa la mama mpaka wanamanga wanayeshughulisha na mambo ya kuuza mishanga ya watalii. Pia mimi nakushukuru sana mheshimiwa wetu mkuu wa mkoa kwa kufika kwetu Namanga. Kwa kweli tuliposikia umeteuliwa umeletwa na Arusha, tulisikia hamu sana kukuona. Lakini leo namshukuru Mungu nimekuona mwenyewe na kuonaga tu kwa macho, lakini leo nimekuona wewe mwenyewe ukisimama. Kwa kweli tunakushukuru kwa kufika kwetu. Tulishaona wewe ni mtetezi wa wananchi, ambayo kero zote za wananchi unatusaidia. Kwa kweli mambo mengi imetugharimu hapa Namanga, imekuwa kama tunateswa. Mimi naongelea, mimi niko kwenye chama ya tawala ya CCM. Wametunyang'anya manyumba yetu, wametuonea mpaka tunakuja kuwekewa makufuli. Tunaambiwa eneo ni ya chama na wanayepokea kula ni watu tu, wale viongozi wanakula hela yetu, sisi tukinyanyaswa na watoto. Nyumba tumerisi kwa wazazi wetu waliokufa. Tumeachiwa urithi na wazazi. Leo tunakuja kunyang'anywa na chama yetu tawala, wanaanza kupokea kodi ya nyumba ya kula kila siku na watoto wao, wakati sisi tunalia. Kwa kweli mkuu wetu wa mkoa, amka simama, maana tumeteswa miaka nyingi sana. Mpaka namba tunaletwa tunawekewa, wanasema watu wametoka wizara, wanasema ametoka taifa. Sasa hii taifa ya kila siku ya kunyanyasa wananchi wa Tanzania, sisi tutakuwa wageni wa nani? Tunaomba mheshimiwa uingie kati, uje utusaidie, maana tulisikia unakuja tukaona leo shida imeisha kwetu. Kwa kweli tunakuomba utusaidie, uingie kila wilaya uangalie hali ilivyo. Kwa kweli mheshimiwa, hatuwezi kuwachafua viongozi wetu wengine, maana hao wengine tunakaa nao wanatusaidia sehemu wanayefika, lakini kuna sehemu wanashindwa nao kufika. Kwa kweli kero yangu kubwa ni hiyo, kunyang'anywa manyumba yetu na chama yetu tawala.
Wengine wa chama wengine wameenda mahakamani mpaka wakashinda kesi. Sisi tumeogopa kwenda mahakamani, leo ndio wewe ndio mahakama yetu ya kutusaidia sisi kama wanyonge wa sisi wananyanyaswa. Kwa hiyo naomba mheshimiwa ukatusaidie hiyo kero, utusaidie tuweze kufanikiwa. Pia naweka kero nyingine ya pili. Hebu tujaribu tuangalizie wamama. Wamama wengi wamekuwa wajane, wamama wengi wamekuwa ni watu wanaumwa, magonjwa yamejaa, sasa wanateseka bila kuwa na biashara. Hali imekuwa ni ngumu kupita maelezo. Mtupunguzie hata ushuru. Ushuru imekuwa iko juu sana. Ya muangalie angalau hata kuteremsha kidogo, hawa mama wajane waweze hata kufanya biashara vidogo vidogo. Hiyo iliyotuumiza sisi sana wamama ni hii ya kunyang'anywa manyumba yetu.
Watu wa Namanga, watu wa Namanga, naomba tusikilizane. Namanga oye! Naomba tusikilizane. Leo nimekuja kwa kazi moja maalum ya kuangalia utoaji wa huduma kwenye mpaka wetu, kuwawezesha wageni wanaokuja katika nchi yetu ambao wengi wao ni watalii, ndugu zetu wanaobeba mizigo na kufanya biashara kati ya nchi zetu hizi mbili, Tanzania na Kenya, lakini pia wananchi mlioko kwenye mpaka, namna mnavyohudumika na kunufaika na uwepo wa mpaka huu. Nikiwa mgeni, nina jambo moja kubwa la kwanza la kujifunza. Nimewaambia angezime ugali mngenisaidia sana. Nimewaambia ninataka kuona Namanga inakuwa mpaka bora unaochukua muda mfupi kuliko muda wowote kwenye mipaka yetu ya Afrika kwenye utoaji wa huduma. Nimewaambia watumishi wao ndio wawakilishi wetu. Kuwepo kwao kwenye mpaka huu si tu kwamba wanamwakilisha Daktari Samia Suluhu Hassan, bali wanawakilisha Watanzania zaidi ya milioni 60. Wakitoa huduma nzuri tunapata heshima kama taifa, wakitoa huduma mbaya tunachafuliwa kama taifa. Kwa hiyo nimewasihi wajitahidi kwa kadri wawezavyo, na Mwenyezi Mungu awawezeshe, wawe watu wakarimu, wenye upendo, waliojawa na busara za kuwaelekeza wageni wetu, ili taifa letu na mkoa wetu uwe mnufaika wa wageni wetu. Jambo la tatu, katika ugeni wangu huu tuna kazi ya maandalizi ya siku ya wafanyakazi duniani. Tumepata heshima ya kipekee. Maadhimisho hayo kitaifa yatafanyika Arusha na mgeni wetu rasmi ni Daktari Samia Suluhu Hassan. Nimekuja kusikiliza changamoto walizonazo hapa, ili atakapokuja rais wetu niwe na jambo la kumnong'oneza juu ya mpaka wa Namanga. Yaliyoko hapa kwa wananchi mengi nikiyasikiliza na kwa taarifa alizonipa mkuu wa wilaya, yako ndani ya uwezo wetu. Yale ambayo yako nje ya mamlaka yetu, tutatafuta mamlaka za juu zitusaidie kuyatatua. Sababu kazi aliyotupatia Daktari Samia ni kuhakikisha nyinyi mnahudumiwa bila kujali kipato, bila kujali kabila, chama cha siasa au hata elimu, kwa kuwa wote binadamu tuko sawa, kama ambavyo kiapo na kanuni zetu wengine ambao tunaamini katika Chama cha Mapinduzi ndio kuelekeza kufanya hivyo. Kwa hiyo niwaombe jambo moja, mniruhusu. Nataka nirudi Namanga hapa baada ya Mei Mosi. Nitafanya ziara kwenye mikoa yote ya mkoa wa Arusha na kila wilaya tutakaa siku mbili. Hakuna jiwe litakalosalia.
Ama zao ama zetu. Kwenye nafasi hatujaja kutaniana na mtu, wala hatujaja kucheka na, tunataka kila mtu kwenye mkoa wa Arusha atembee kifua mbele. Kwa hiyo naomba mnikubalie, tunaipanga vizuri na mkuu wangu wa wilaya na tutatoa matangazo. Sio kama leo nilivyokuja hivi, nimekuja tu maalum kwa ajili ya nini? Nitaka nione kwenye passport watu wanakaa muda gani, TRA watu wanakaa muda gani, watu wa mizigo wanasumbuliwa kiasi gani, abiria na wageni watalii wakija hapa wanachukua muda gani. Haya yote tumeongea mle ndani na nimewaambia tunayotamani si kama mkoa tufanye nini yatokee. Na nyinyi kwenu wananchi, nataka muelewe, mpaka huu ni pesa. Ukikaa kwenye mpaka huu alafu siwe tajiri, kuna mambo haya. Moja, ulikosana na Mungu mahala, au la pili, upo sehemu sio sahihi. Ni hayo tu. Ni ngumu sana kufanikiwa kwenye maisha kama wewe Mungu alikupanga wewe mkulima afu kang'ang'ania mjini. Yaani ni ngumu mno, wala hili halina uficho. Serikali, kila serikali zitakuja. Ukitaka uichukie CCM utafute chama kingine sawa, lakini huwezi kutoboa kama Mungu alikupanga wewe mkulima ukang'ang'ania mjini. Ushakuta nyanya chumbani? Kama wewe mwanadamu una akili ya kujua nyanya inafaa kukaa jikoni, je, Mungu aliyetuumba si ni bora zaidi? Kwa hiyo ukiona ufanikiwi na unaishi mpakani, ni haya mojawapo inakuhusu. Umekosana na Mungu au uko sehemu sio sahihi. Sababu mpaka huu unatoa fursa kubwa mno. Unaweza kutengeneza ka kibanda chako, unaweza kutengeneza ka guest kako. Ndio maana nasema kuna mawili. Inawezekana hata waliobomoa kumbe unataka kwenda kijijini lakini umegoma. Namanga oye! Samia oye! Unajua, ngoja niwaambieni. Kwa mfano mimi binafsi maisha yangu nayajua. Kuna mahali unapita kumbe Mungu alitaka ufanye nini? Upite. Alafu unaweza kumchukia mtu kumbe wala sio mtu aliyehusika. Ni Mungu mwenyewe alitaka kufanya nini? Mimi nikuulize swali, kuna wakina mama hapa? Kuna wakina mama hapa? Wakina mama oye! Uliyeanza naye kwenye uchumba ndio mmeo? Maana yake ni nini? Kama uliyeanza naye sio mme wako, maana yake yalikuwa ni mapito. Mungu alikuwa anakupeleka mahala. Kwa inawezekana hata hapo changamoto unazozipata ni sehemu ya nini? Mungu kuna mahala anataka uende. Maana yangu ni moja, katika kila jambo hakikisha Mungu namba moja. Hakuna serikali duniani isiyomtegemea nani? Daktari Samia anamuomba Mungu usiku na mchana. Makamu wa Rais Dr. Philip Mpango anamuomba Mungu usiku na waziri wetu mkuu Majaliwa anamuomba Mungu usiku na hata Makonda wenu anamtegemea Mungu usiku na mchana. Kwa tutakapokosa majibu sisi yatafute kwenye magoti ya Bwana. Unajua hii kauli wengi hawapendi. Lakini mimi nawaambieni hata sisi wenyewe pamoja na hii heshima mnaotupa, asingekuwa Mungu ni bure. Kwa wana Namanga na wana Arusha wote, mimi natamani tuweke mapambano, kwa sababu mimi nimefurahi kuletwa Arusha kwa sababu hiyo watu wa mkoa huu wa Arusha ni wajanja. Ni wajanja. Yaani katika mkoa wa wajanja kwenye nchi hii, Arusha namba moja. Mimi si nimeongoza sehemu zingine nimeona.
Lakini la pili ni watafutaji, sio wavivu. Ndio maana sio jambo rahisi kumkuta mganga wa kienyeji mkoa wa Arusha. Huku hata wizi wenyewe ni wa bunduki. Kuna sehemu zingine wizi wenyewe wanatumia nguvu za nini? Za giza, ili akuibiwe kwanza na kutengenezea mazingaombwe. Huku wala hata hawazi mambo hayo. Na ndio maana nikiwatazama watu wa Arusha wengi wenu, nikiangalia hata macho yenu, ninaona kuna unyevunyevu fulani hivi, kuna uangavu fulani hivi. Lakini maandiko yanasema msilewe tena kwa mvinyo bali kwa Roho Mtakatifu. Jamani, yale ya kutafuna tunalewa, tuache. Tulewe kwa Roho nani? Niombeni mniruhusu, nitarudi tukishamaliza tu Mei Mosi. Mkuu wetu wa wilaya atatangaza na nitatoa ratiba ya kila wilaya. Tutakaa siku mbili, maana yake mtaa kwa mtaa tutapita, wala hata ina shaka. Asanteni kwa upendo wenu. Naomba tukutane kwenye mikutano hili na mjipange kero yoyote ile. Sisi hata kero ya ndoa tunasikiliza.